Hatutaki. Tunaamini KEPHIS peke yake.
Mimi ni mkulima wa eneo hili la Loitoktok. Nimekuwa kwa muda mrefu sana, karibu miaka 5 hivi, tukiwa na shida ya mbegu. Tulikuwa tunapata mbegu, tunaletewa mbegu ambazo hazikuwa tukiotesha zinamea. Na wakati KEPHIS ilikuja katika hii area ya kwetu, wakatuelimisha kuhusu mbegu. Na kutoka wakati huo ambao tulishikana na KEPHIS kwa hizi mbegu, tumeona tumesaidika. Saa hii tunaendelea na kuvuna vizuri, na kuna mswada ambao unaivuka.
Yes.
Tunashikana mkono na hawa watu wametusaidia kampuni hii ya KEPHIS, ndio tutatembea na wao.
Mimi ni mkulima kutoka Kajiado South, eneo la Loitoktok, kiwanja ya ndege. Jana katika taarifa za saa 1 na saa 3 tumeona habari katika TV zetu kwamba kuna mswada umepelekwa Senate ili kulete makatels ama washikadau hazijafikia kiwango. Na sisi tumekuwa tukifanya kazi na KEPHIS. KEPHIS ilikuja hapa ikatuelimisha, ikatusaidia, ikaja mpaka mashinani, mbegu na ubora wa mbegu ambazo zinastahili. Na wakulima wamekuwa wakilima mbegu kwa miaka 3, tumepata mazao mazuri, hata mazao yameongezeka, eka moja inatoa gunia 25 mpaka 35. Kwa hiyo sisi kama wakulima wa Kajiado South tumekataa na huo mswada, na tunaomba Senate isipitishe huo mswada kabisa kabisa. Tunaomba KEPHIS isimame imara na tuko nyuma yao, tutawaunga mkono na tutasimama na wao.
Mzaliwa wa Narok. Tuko na shida kama wakulima. Jana tumesikia mswada ambaye anapelekwa Senate ama bungeni, na tumekuwa na shida na changamoto kama wakulima kwa ajili ya mbegu. Wakati mmoja tulikuwa tunaletewa mbegu gushi, na tunatumai hata hii mswada haitakuwa vizuri kama sio KEPHIS imeidhinisha. Na tunaomba KEPHIS kabisa atusaidie, msikubaliane na ukora kabisa, kwa sababu tunaamini KEPHIS kulingana na vile amekuwa akituelimisha kama wakulima. Tumekatana kabisa na hatutaki.
Hatutaki.
Hatutaki kwa sababu hatuamini. Tunaamini KEPHIS. Kwa hiyo muda chache ambayo amekuja kutuelimisha kama wakulima.